Karibu tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Lakini pia golikipa Ali Salim, lakini pia Shomari Kapombe yupo kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara, mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa mabeki wa katikati yuko Abdulrazak Hamza. Wakati huo pia Chamou Karaboue naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huu. Hivyo kwa upande wa Yusuf Kagoma yupo kwenye eneo la kiungo saidiana na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu ndani ya msimu huu amekiwasha kweli kweli. Wakati huo pia Jean Charles Ahoua yeye atakwenda kukaa moja kwa moja kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Nikienda kutizama kwenye eneo la winga ya kushoto yupo Elie Mpanzu, lakini pia Dennis Kibu naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao wameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watahusika kuelekea kwenye mchezo huo. Kwenye eneo la ushambuliaji yupo Leonel Ateba. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba.